Bismillahi rahmani rahim. Akhi lkarim, ukhti lkarima, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nachukua fursa hii kukupa taslia na liwazo kwa kukata usingizi wako, kwa sababu miongoni mwa sababu zinazokufikia hali ya kuwa umelala vizuri mara ukashtuka usingizini. Basi linapokufikia hili, usione umeharibu chochote katika raha zako au ukaona umepoteza yani mapumziko yako, bali ukajikuta umechanganyikiwa, hujui la kufanya, wala usirudi ukayafanya ambayo ni usumbufu wa akili yako, kufungua simu yako, kuangalia mapya yaliyoingia, kufungua WhatsApp yako na meseji zako. La, bali liko la muhimu ambalo unahitajika kulifanya kwa kipindi hiki, kwani Muislamu katika kila linalomfika analoliliona lina uchungu na maumivu kwake, linakuwa na kheri, kwa kuwa Muislamu ana Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi iliyo sahihi iliyopokewa na Imamu Bukhari rahimahullah ikitokana na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwasema, man taarra min al-laili faqal, yule atakayekata usingizi akaamka usingizi kutoka usingizini usiku, alikuwa amelala mara usingizi ukakatika akaamka, basi baada ya kuamka akaweza kusema maneno haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Akaleta dhikri kama hii, thumma qal, alafu akasema Allahumma ighfir li au daa stujiba lah. Akarudia baada ya kuisema dhikri hii akamuomba Mwenyezi Mungu akisema Allahumma ighfirli, ewe Mola nisamehe madhambi yangu. Au daa, au akaomba dua yoyote ile yenye kheri ya dunia yake au ya akhira yake. Na ni wangapi, ni nani katika sisi hana haja ya kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni nani katika sisi hana dhambi anayotaka kusamehewa? Ni nani katika sisi hakuna hamu inayompa dhiki? Ni nani katika sisi hakuna tatizo linalomsumbua? Basi hakuna mwingine wa kuambiwa matatizo yetu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kipindi hiki ambacho umekata usingizi, hujui la kufanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekuwekea ibada hii isiyohitaji udhu, ibada hii isiyohitaji kuelekea kibla, ibada hii ambayo haihitaji kuondoka kwenye kitanda chako, pale pale ulipo ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Alafu ukaomba msamaha kwa Mola wako, ya Allah nisamehe dhambi nilizozifanya, ya Allah niondoshee dhiki fulani nilionayo, ya Allah nisitiri na aibu yangu, ya Allah naomba wanangu wawe watoto wema, ya Allah niondoshee maradhi nilionayo au alionayo mmoja katika watu wangu, chochote kile. Na usisahau kumwomba Allah kubwa zaidi linalostahiki kukuomba na kila mtu, Allahumma rzuqna jannatal firdaus nuzula, ewe Mola turuzuku jannatul firdaus al-a'la. Kwa hivyo ukaomba lolote katika jambo lako la dunia au la akhira, basi asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au daa ustujiba la, chochote utakachoomba wakati huo utajibiwa dua yako. Fa in tawallaa fasalla qubilat salatuhu, na lau utaamka uondoke kitandani utawadhi uswali, basi swala wako ni hakika itakubaliwa. Ndugu yangu Muislamu, usikose usingizi ukaikosa na kheri hii. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Nataraji kuisambaza risala hii au meseji hii ni kujiongezea.
ajiri na fadhila kwa Allah tabaraka.